Ngendembwe za kwetu.
Kawaida ilivyozoeleka kwamba Tandale ni watu ambao mnapenda sana fujo.
Ah, si kweli.
Sio kweli?
Si kweli. Hiyo
Zamani sio sasa.
Sio sasa.
Mlivyochangamka hivyo kate mbele ile kwa ndimu kweli.
Yaani ni zamani, sasa hivi Tandale imetulia.
Tena we hapo nikikuona macho yako tena niogopeshe.
Hamna, sio kweli. Tandale ya zamani ndio ilikuwa hivyo, lakini Tandale ya sasa hivi Diamond kaibadilisha. Ni kila
Nasikia Tandale saa 2 hautembei.
hamna, watu wanarudi mpaka saa 6, saa 7, watu wanaenda wanafanya kazi.
Tandale sasa hivi hadi saa 8 ya usiku simu yako unalingisha hivi na uchukuliwi. Amini ninachokwambia.
Tandale hii kwa tumbo kwa mtogoli.
Hii unaijua wewe. Kuanzia kwa tumbo yote unaijua wewe.
Mahakama zote za simu zimefungwa Tandale.
Kwa nini?
Sasa hivi hamna wizi tena.
We. Ila tu kunaongoza kwa vigodoro, si ndio?
Hata hivyo hamna.
Vigodoro hamna.
Ah, mambo yote hatuna.
Wanawake wa Tandale
Penda mpira hapa. Leo chama linacheza Warriors hapo chini. Yaani kama utakuja baadaye ndo utajua kuja kuona chura hapo, ndo utakuja kuona watu hapo.
unavyosema kwamba wanawake wa Tandale hawapendi shughuli, vyura hivyo vinatoka wapi?
Mwananyamala.
Nataka nijue mabaharia wapo hapa? Nataka mabaharia. Yuko wapi baharia? Yuko wapi baharia? Hivi mnajua maana ya baharia kweli?
Maana baharia bwana kwa mimi sababu sasa hivi baharia kila mtu ana maana yake, lakini ninavyojua mimi baharia ni yule mtu anayeongoza nini? Meli.
Ah, umeyumba. Umeyumba.
Hapo nimeyumba.
Ameyumba. Baharia ni nani?
Baharia ni mzamiaji.
Baharia ni mzamiaji.
Lakini watu wanaitafsiri kwa kivingine yani. Watu
Sasa hivi kila kitu nakwambia baharia, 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 umefanyaje baharia? Kwa nini?
so wanajichukulia wasela ndo maana wanajibu vile.
Kwa hiyo baharia ni wasela.
Lakini baharia kiukweli ni mzamiaji.
Unajisikiaje mtu anapokuta baharia vipi?
Inategemea sasa kwa huku kwetu sawa tu fresh.
Kuna wanaume wa Kinondoni, kuna mabaharia sasa hivi.
Wanaume Kinondoni wanatuchukulia tofauti sana. Yeah.
Na wewe ni mmoja wao.
Mimi mwanaume Kinondoni kwa sababu nimezaliwa Kinondoni, nimekulia Kinondoni.
King'asti, I miss you, I love you.
Mi nakataa mtu anayesema kwamba labda mwanaume Kinondoni kwa maana kwani king'asti, hapana. Vile vile unaweza ukawa umezaliwa Kinondoni, umekulia Kinondoni, alafu ukampambanaji vile vile.
Wanasema kwamba usipouanika, yani ukichelewa kuanika utaula mbichi, si ndio?
Ndio.
Kijua ndo hiki, usipouanika utaula mbichi.
Ndio kweli.
Mmekaa hapa kwa nini msingeenda kufanya kazi angalau mkapata 100, 200 maisha
Wengine kijiwe chetu kipo hapa hapa. Yani kijiwe chetu ndio hiki, akija mteja tunatoka hapa tunapiga. Kwa hiyo anapokuja mteja sisi tunatoka tunapiga kazi yetu tunarudi kama hapa
eti eh? Na wengine wafanya kazi.
Kama sisi wengine wafanyakazi wa kampuni, ila leo tuko off.
Jamani leo si siku ya wiki leo.
Ah, sisi kuna sikukuu ya Wahindi ya Ashura. Sisi tunafanya kazi kwa Wahindi. Leo kuna sikukuu yao ya Ashura ya Kiislamu. Kwa hiyo.
Leo mko free. Hata wewe unadanganya hivi hivi, macho yako tu yanaonyesha kama unadanganya.
Kweli dada.
Asante bwana.
Puni.
Mimi nashukuru sana.
Wengine wana majumba ya ulisi kama ule pale ule. Yule pale ana jumba la ulisi anachukua kodi analala.
Ila mnaongea sana kama madalali.
Hamna, si tu.
Asante bwana. Ndivyo ambavyo tunaweza kuikamilisha Ngendembwe ndani ya kwetu. Bado tupo katika huu mtaa na tuendelea kuyafahamu mengi, lakini ule wasaa wa kungwi ni huu hapa. Wananiita Tuma mwenye utamu wangu, Tandale kwa tumbo leo tunao.
Ngendembwe za kwetu.